Kitu ambacho Senegal kamfanyia Iraq ni sawasawa itokee mvua ya mawe, tetemeko la ardhi, radi za kutosha na tsunami at the same time, muda mmoja.
Another one.
Bro, Senegal hajafunga goli moja peke yake, goli mbili peke yake, tatu wala nne, tano bro, 5-0 bila huruma. Wewe ni kitoweo, wewe ndo nakumalizia hasira zangu zote, hasira za Ufaransa, hasira za Norway, na kumalizia wewe leo na kuogesha mpira ambao leo sikuchezee mpira na kuogesha mpira. Yaani hii ni mvua kweli kweli, sio mchezo bro. 5-0 Senegal anakwambiaje? Hata ikitokea sijafuzu kwenda hatua 32 ya mtoano, nitakuwa sijaondoka kizembe kwenye kombe la dunia. At least sijaja kushangaa mataa, nimeonyesha uwezo baadhi. Da, I say Senegal. Of course Senegal yuko nafasi ya tatu akiwa na pointi 3, ana magoli mawili, anategemea best losers zikitoka pale aqualify kwenda hatua inayofuata 32 ya mtoano. Huku Iraq yuko nafasi ya mwisho. Ana goli hata moja la kusingiziwa, magoli 11 kafungwa yote hayo. Pointi hana. Yaani huyu kawa eliminated, hawezi kufika popote. Yaani huyu kupaki basi kesho safari nyumbani. I say Senegal nimewakubali sana, mmeweka heshima, amuondoki kizembe. Let us wait, maybe mnaweza mkaqualify kwenda hatua inayofuata. So let us wait. Maombi yangu ni kwamba muendelee kuqualify. Nyinyi mabingwa wa Afrika bwana, sisi ni mabingwa wetu ndo nyinyi. Mnaweza mkaqualify, so let us wait.